Okay, yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Mtangazaji wako unaitwa Sari Baba UG, moja kwa moja Nyaru Kigoma hapa. Kitu ambacho inabidi ufanye ni kushare kwenye mitandao ya kijamii, kusubscribe na kucomment. Tumefanya jambo la kiungwana sana. Na leo nakuleta mtu muhimu, si mwingine ni John. Tuko naye hapa tunapiga mastori, mambo ya huko na huko, atafunguka mambo mengi sana. Mtazamaji ambao unatutazama usikae mbali na skrini yako, kaa hapo hapo ulipo mwanzo hadi mwisho. Karibu sana John, mambo mengine anasemaje?
Mambo iko vizuri sana.
Ndio, okay, labda kwa majina, ukiachana jina John, kuna lingine ambalo unajiita hapo mbeleni?
Ndio. Mi jina yangu John S. Bushiri, natumika DRC, kitengo cha kupika. Mimi ndio naunganisha pale kupika chakula, napelekea wakimbizi kule kupika chakula kama vitu kama hivyo
Okay, location ambako unafanyia kazi ni sehemu gani pale ambako unafanyia kazi? Mtu akitaka kumuona John azingatie amefika location gani?
pale Dipacha. Yeah.
Okay, big up sana. Okay, pia tungeomba labda ungewasaidia vijana wanakuwa wanasumbuliwa sana na neno kusema kwamba usisahau kusubscribe, inakuwa inawachanganya sana. Labda ungejaribu labda kuwaelekeza waga wanaisemaje hiyo neno.
Usisahau, sijui neno ya kuongeza zaidi, ni hiyo hiyo tu yenye niko nayo.
Okay, labda ungewasaidia kidogo sababu muda mwingine wanakuwa labda wanakuwa wanakwama kwama kusema usisahau kusubscribe, wanakuwa labda inakuwa inawasumbua sana. Labda ungejaribu hata labda kuwaelekeza kidogo.
Usisahau kusubscribe ya kusumbusi wa vijana wote wakuwe vizuri, kwa sababu ya magomvi, kupigana machupa, wale wa nguvu, hasira kali, hiyo ya hivyo.
Okay, labda wewe ni mtu ambaye unatumia pombe sana.
Asitumie pombe,
Kwani labda hutumii ina madhara labda ina faida?
ina madhara mabaya. Inatukana matusi, ukishalewa unatukana matusi, au ukifuta sigara ni vibaya, au bangi ni vibaya, inachanganyikiwa, mtu anaweza kuchanganyikiwa vibaya, anaenda ngambo na huko unajisahau moja kwa moja, unapoteza data.
Lazima da.
Unazima data.
Okay, pia kuna neno lingine ambalo labda ungewasaidia vijana labda kuwarekebishia, sababu wanakuwa labda wanajifanya ni wajuaji lakini wanashindwa kulitamka hilo neno. Yaani kwamba utaje mara tatu kwamba mponda tope kaponda tope, tope pondo litapondwaje, mara tatu kwa haraka haraka.
Mponda tope kaponda tope, ponda tope kaponda tope. Na nikupenda kuongezea kama kuko swali, naweza kuwakaribisha vijana wa pale Bede wako na wasiongee yale maneno machafu ya
Ndio labda pale ambako wanakuwa wanasema mponda tope kaponda tope, tope pondo litapondwaje, yani kwa haraka haraka. Sasa labda ungewasaidia tena.
sawa. Mponda tope kaponda tope,
Ongea basi mara tatu mara mbili mbili.
mponda tope kaponda tope,
Bado mara moja hoja, yani nataka
mponda tope kaponda tope, mponda tope kaponda tope.
ndio, unaona hapo utakuwa umepatia, big up sana. Okay, pia labda tungeomba kufahamu John ni mtu ambaye labda umeoa au labda una watoto pia?
Mimi na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja yuko hapa hapa kambini.
Yupo hapa kambini
Ndio.
pale Bede pale, ndio.
Ndio ambako anakokaa. Pia nimesikia kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa una wake wawili. Sijui labda ulikuwa unaishije na wake wawili wote kwa pamoja.
Wote kwa pamoja nilikuwa na wagharamia, nikilala huku kwa huku nalala kwa huku, nikilala huku nalala huku, nikilala huku nalala huku, moja kwa moja.
Okay, labda ulikuwa labda unawezaje labda kuamudu kipindi ambacho unalala huku huku huku, labda ulikuwa unafanyeje ili wote uhakikishe kwamba John ni mume wetu, ulikuwa unafanyeje hapo?
Nikwenda kulala kama ni ikifika jioni napeleka mfuko nyumbani, natoka kuemea na kama vile mboga, nipo pale nyumbani, wananipigia simu, naenda kuacha mfuko na kwingine na hivyo hivyo hivyo.
Okay, labda kwenye yale mazingira labda ulikuwa ukijibezi sana kwenye ukiachana labda kuwahudumia, labda ulikuwa ukijibezi sana upande mmoja, labda unalala huku, lakini ulikuwa hakikisha kwamba umewahudumia wote wawili.
Ni vizuri sana. Kuna siku napitishaga muda nikifanya hivyo, muda ikinipatia muda nikikumbuka moja kwa moja.
Sasa ukienda kule unaenda kufanya nini? Kipindi ambacho unaenda kulala unaenda kufanya nini kule?
Mimi naenda kuangalia tu, kwa testi kama wako vizuri, yani naenda kupima
Kupima kitu gani sasa? Labda watu wangeomba kufahamu, na ukienda kule unaenda kufanya nini? Kupima kitu gani kule?
Yaani mimi naenda kupima kuangalia mazingira ya pale kama kuko vizuri.
Aina kuna kitu kingine ambacho unakifanya pale baada ya kwenda kupima?
Nakuwa nakifanya naenda yani naenda ku mmoja naenda kumwambia anipe.
Kama kitu gani? Akupe nini sasa? Ufunguki.
Anipe kuma.
Unamwambia akupe nini? Labda mtazamaji angeomba afahamu akupe nini. Sema kwa nataka ongea kwa sauti ya Jaiva, akupe nini?
Anipe kuma.
Haya mambo unayapendelea sana.
Ndio.
Ndio. Labda unakuwa unaenda hata Makere pale kwa cheki ile mishangazi una date nayo au vipi?
Ni vibaya. Ndio.
Unahofia magonjwa.
Magonjwa yako mengi.
Ndio. Yako mengi sana.
Ndio.
Labda tungeomba kufahamu labda Zuchu ni msanii wa kiume ambaye labda anaimba vizuri. Sijui labda kwa upande wako labda ni msanii unamuonaje wewe kama wewe?
Ni msanii wa kike.
Ndio.
Anaimba vizuri lakini anakuwa anaimba na singeri pale pale, anaongea matusi mabaya.
Kama matusi gani ambayo labda mtazamaji angeomba kufahamu? Labda ungetaja moja moja ambayo labda unaona labda haelimishi.
Anaimbaga moto huyo, moto huyo.
Ndio. Labda unaweza kutuambia maana ya moto ni nini, yani kiundani zaidi sana.
Maana ya moto ni yani unaingiza kwa sana, ikitoka hivi moja kwa moja anaimba matusi kabisa.
Kama vile anaingiza nini? Inabidi lazima uone unafunguka watu waweze kukuelewa.
Yeye anaimba matusi kabisa kama vile kuunganisha pale. Yaani anachamba mtu. Kabla ya pale anaanza kuchamba mtu, akichamba mtu anakwambia ni maneno haimuhusu hii, wende huko.
Ndio. Kwa hiyo tunataka tufahamu kwamba ile sijui anaingiza fana. Yaani ile tukio tunataka utufafanue vizuri sana.
Kwa hiyo mimi siwezi kuelewa kitu cha hiki kiko pale, ni kumhamasisha wale wenzake wenye wako kule, ni kuhamasisha kwa sababu waache zile tabia za vile za kuimba singeri.
Ndio. Anakuwa anamaanisha vile kwamba anaingiza fana chomoa, anamaanisha kwamba kuhamasisha watu wao wanaimba singeli.
Wasimbi singeri. Ndio.
Okay, labda kwa haraka haraka labda ushasikia labda muziki msanii wa kiume Nandy, ushasikiaga muziki yake au vipi?
Nishasikia muziki ya Alikiba.
Hivi Nandy na Alikiba ni mkubwa na mdogo?
Hapana, sio,
Koje labda hapo unaweza kutuambia wako vipi hao?
wako tofauti. Huyu anaimba kivyake kwa sababu Alikiba wanamshirikisha tu.
Ndio. Na pale kipindi ambacho Nandy anakuwa ni msanii wa kiume ambaye anajikubali sana, unaweza kumwambia kitu gani?
Nandy sio mwanaume, ni msanii wa kike wa kutarajia kama ataingia kwenye ile skani.
Ile skani ndio nini? Unajua Kiingereza sana.
Unajua tushazoea vibaya, tushazoea ile kuingiza ile mambo ya pale. Yaani inabidi mimi nihamasishe ule mtu asiingie ku vitu vikali vikali.
Vitu vikali kali kama vitu gani vikali vikali vile?
Kama vitu gani? Hiyo hapo inaweza kuhamasisha kama mimi niko upande wao. Na yani ule Alikiba anakuwa na walimshirikisha, kabla ya kumshirikisha anakuwa mambo mazuri mazuri sana ya kucomment kitu chenye kiko pale.
Kama ushoga ushoga ndani yake. Kama na umama umama mwingi sana. Okay, labda John ungetuambia labda ushagawahi kutamani kuwa mwanamke kwa sababu ya changamoto ambazo unazozipitia?
Sijawahi kutamani.
Kwa nini hujawahi? Labda kwa sababu unajiona labda wewe ni mwanaume na hujawahi kutamani kuwa mwanamke.
Mimi ni njoki venye nilumbiwa. Kabla mimi nilumbiwa hivyo, nabidi ni zile changamoto ndogo ndogo tu.
Jinsi gani ya kukabiliana nazo? Labda wale wanaume ambao wanakuwa labda majukumu inawashinda mpaka wanaamua labda ku left na kuamua kuwa mashoga ya kufanya kifanya hiki haya.
Na kuamua fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki kwa shoga. Mimi siko shoga. Washoga wako wengi, wapo Makere pale, wengine wapo Kigoma. Kila kitu kina ustaarabu wake.
Kina ustaarabu wake. Labda ushawahi kupita na mashoga wangapi wale ambao wanajipendekeza kwako sana?
Hakuna.
Na haitawahi kutokea hata siku moja.
Haitawahi kutokea.
Okay, labda shoga akikomba labda msaada unaweza ukamsaidia labda na shida ya buku, unaweza labda ukamsave.
Sitamsaidia.
Kwa sababu gani?
Simsaidii. Simsaidii. Simsaidii.
Kwa sababu gani unaweza kumsaidia?
Ile hela ile yenye iko pale, ile hela yenye mimi natumikia pale ofisini inanisaidia kwenye nini? Kwenye familia.
Kwenye familia. Okay, labda kwa haraka haraka mtu ambaye anayekufananisha wewe labda na Asire, labda unaweza ule mtu labda unaweza ukamchukuliaje labda?
Kunifananisha na Asire?
Asire ni mtu aina gani kwa upande wako wewe?
Ni ule mtu mwenye hana kitu mkichwa.
Ana sawa.
Hayupo sawa. Labda tuseme labda ni jina ndo ambaye labda watu wanamuona, lakini jina na akili labda vinahusiana.
Ni jina tu, ni jina.
Ndio. Okay, labda ukikutana na Siri unaweza kumwambia kitu gani kipindi ambacho mmekutana, ni labda kwenye sherehe, labda kwenye nini, unaweza kumuelekeza kitu gani pale?
Siwezi kumwelekeza hata kitu kimoja, ila tu ni kumpatia ushauri.
Kama ushauri gani ambao unaweza kumpa?
Asitembei. Jua kali, aende lala, aende pumzika, ale chakula cha mchana.
Ndio kipindi ambacho upo kwenye sherehe hapo unamwambia toka uende ulale, utulie, ukojoe ukalale.
Toka uende ulale, ulie, ulale, ndio hivyo.
Okay, labda tungeomba kufahamu wewe ni mtu ambaye labda tabia gani ambazo labda wago hazifagiliki upande wako?
Mimi tabia yangu ni ku upande wangu tabia zenye niko nazo ni kukuwa mtulivu sana.
Tulivu. Kijana mtu wa dini sana. Ndio.
Kama vile kama mimi Mkristo, sio vile vya kugombana kupiga vya kugombana gombana na watu.
Kama vile madanga madanga waga ufagiliki upande wako.
Hakuna.
Kisha kupita kama na wangapi wale madanga madanga, labda ongea ukweli, labda Mungu, labda uwe na hofu ya Mungu, labda wangapi ambao ushapitaga nao?
Nishapita na watano, nishapita na wawili tu.
Na wawili tulikuwa ni wapi pale?
Pale nilikuwa siku moja nilipo Makere pale natulia. Nilikuwa na gari. Baada ya gari akaniambia sema yule mtu akakuja kunikamata pale akanipeleka pale kwake, nyumba yake nzuri, anatandika kitanda vizuri, godoro vizuri. Nikaingia mpaka mle kwake, nikavua nguo, nikaanza.
Sasa watazamaji wangeomba kufahamu ukaanza nini, labda wanashindwa kuelewa, labda alipitaga naye vipi, amemgonga na gari, amemgonga na bodaboda, labda wangeomba kufahamu labda ukafanyeje pale pale, ukazia hapo hapo.
Sio kumgonga na gari.
Ndio ilikuwa ni hatari sana.
Yaani nilikuwa na
Okay, labda shukrani sana pia tumepiga leo mastori mengi mengi. Mtazamaji ambaye alikuwa tutazama naona amefurahi vingi sana kumuona jioni. Jina jioni je tunapiga naye mastori moja mbili tatu. Mtazamaji ambaye ulikuwa tutazama, big up sana, angalia kipindi hichi, hakikisha kwamba umesubscribe na kushare kwenye mitandao ya kijamii Instagram na YouTube, TikTok. Okay, mimi ni Sadi Baba OG, behind the camera ni Malki.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.